Wa ibada.
Na
Fanya ibada zetu huku sisi pia tuna enjoy katika kucheza mpira, katika kuhifadhi afya zetu bila shaka.
afya zetu bila shaka, kama ni riadha
Naam. Kwa hivyo lazima pia tujue sisi kama ni wachezaji mpira, sisi ni wanadamu kama watu wengine.
bila shaka.
Unajua Sheikh Rashid, tuna jambo moja sisi wachezaji mpira wingi wetu, sitaki kusema sote, wingi wetu tunajidhania kama sisi wanadamu ni tofauti na wanadamu wengine. Kwanza katika kufuata mfumo si wa Kiislamu, kuiga watu wengine. Tuchukulie mtu labda akafanya style fulani ya nywele, sijui tattoo, sijui ndevu, sijui kidani, ah bwana mimi mchezaji mpira bwana, mie
Ya nywele, ndevu, na ni kama kuna muonekano fulani wa mchezaji mpira lazima niufuate.
exactly sawa sawa.
La ilaha illallah.
Wanasahau ile aya wanasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Naam,
Kwa hivyo sote tupo katika aya hiyo ile ile moja.
katika jahazi lile lile, naam, la saum wala ibada.
Kwa hivyo wewe kesho utapokuwa unahasibiwa, hauwezi ukahasibiwa kama ulikuwa mchezaji mpira ukawekwa pembeni, hao wengine waje huku.
Allahu akbar.
Sote tutahasibiwa sawa sawa
Kwa ibada zako, kwa ucha Mungu wako, kwa imani yako.
kwa kauli zetu.
Naam.
Si leo wachezaji mpira unamkuta mtu ana kauli mbaya, ushanifahamu, ni kiwanjani na nje ya kiwanja
La ilaha illallah. Ndio. Wewe ukiomba pasi usipopewa tusi.
tusi. Na halafu kuwapia wallahi sijamgusa bwana, na mtu umemrusha kwanza mpaka kule.
Naam. Allahu akbar.
Tunasahau pia kauli ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tunahitaji sisi kipindi yako adabu riadha na tufanye inshallah taala. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, muhimu sana.
Tukijalia ni muhimu sana, ni jambo linataka kuzingatiwa.
Naam, naam.
Leo wewe unamkuta mtu anajisahau kuwa kauli ya Mwenyezi Mungu anasema ma yalfudhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Wa hata naam, hata mkini lolote isipokuwepo malaika malaika yake.
Kwa hivyo yote haya yanahesabiwa.
Bila shaka.
Sisi tunachukulia kama ni jambo la kawaida tu.
Naam, naam, naam.
Na tatizo lingine pia Sheikh Rashid, leo mimi kama na wewe tumepitia mambo ya mpira.
Ndio.
Sisi hatujihesabu kama ni mashekhe ulama, ni madamu wa kawaida tu ambaye tuna swali, tunafanya mambo ya ibada ndogo ndogo.
Kabisa kabisa, wanafunzi sisi. Naam. Naam.
Leo tukaja tukazungumzia swala la dini. Ah, jamaa ukisema jifanya ustazi siku hizi. Siku hizi bwana.
Yake Mtume kasema balighu anni walau aya.
Naam.
Yaani mimi na wewe hatujuani.
Unajuana?
Tuko watoto hivi tunajuana.
Naam.
Ndio hivyo. Lakini Allah kajalia leo tuwe hapa. Tulikuwa kiwanjani, leo alijalia tuwe mpirani, leo tupo hapa.
Sasa alhamdulillah rabbil alamin.
Hiyo ni tawfiki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haikatazi katika muonekano wetu sisi, hakuna kinachotukataza wala sio haramu Jiji au Muhammad ukatangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa tena.
Haikatazi, balighu anni walau aya, fikisheni angalau aya.
Sahih. Walau bi aya. Naam. Naam.
Naam.
Na halafu pia unaweza kuwa wewe ukafikisha risala kwa khulqa zako, tabia zako, maneno yako mazuri.
Bila shaka tabia zako. Bila shaka.
Si lazima wewe ukae ukahifadhi, labda kama huna uwezo kuhifadhi, japokuwa pia sio sababu, lakini kama hujui fatana na watu ambao wanajua.
Angalau kuwa Muislamu kweli, kwa tabia zako, kwa mwenendo wako, kwa muonekano wako, iko kuwa Muislamu ndio tangaza Uislamu kwa vitendo vyako.
Kwa Muislamu kweli. Naam.
Na hivi ndio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kabisa. Naam.